Kina Idi Nado wanakuwa na shuka chini.
Mm.
Kuna muda Uganda kama kwa bora kwenye kuchezea mpira na hasa katika eneo la katikati pale, na ndio maana kuna kipindi uliona mwalimu alikuwa na walazimisha kuweza kushuka zaidi chini.
Mm.
Faida yake ni kwamba katika safu ya mbele yote kule alipo Nasro Sadun, lakini Idi Nado, lakini na kuna kipindi Sop, wamekuwa na faida kubwa ya kuwa si watu ambao wanatembea uwanjani, na wenyewe wamekuwa wanafanya majukumu ya kuwa wanakuja kukaba, na hasa kwa upande wa Nasro Sadun nafikiri nishati yake imekuwa nzuri, hata kama anakuwa anafanya makosa katika eneo la mwisho, anakuwa anakosa utulivu, lakini amekuwa na faida kubwa kuja kurudi chini zaidi, kuja kusaidia mpango wa kitimu kwenye upande wa kufanya marking, kukaba nafasi njia zile na kuwanyima uhuru baadhi ya wale viungo wa Uganda kwenye kuanzisha mashambulizi.
Mm. Mm.
Maanake amekuwa atulie eneo moja, ataenda pembeni, ataenda kushoto, yani mpira ulipo anakuwa anasafa anaenda kutafuta.
Mm. Anasafa ndio.
Kwa hiyo kidogo ilikuwa na faida hiyo, ndio maana kuna kipindi unamuona ndio mchango ambao anautoa katika timu ya taifa. Mapungufu yake ni katika upande wa tu wa mwisho, kwamba anakosa utulivu pindi anapokuwa katika eneo la mwisho. Kuna kipindi ilikuwa inaje sababu alikuwa anapiga chenga zote zile, anafinya wa kwanza, wa pili, akaona tamu, wa tatu, akawa anaenda hivyo hivyo mpaka baadaye mpira akaenda akanyang'anywa. Ilikuwa ni njia rahisi ya kutoa kwa mwenzake na kufungua nafasi.
Na mtu alikuwepo katika upande wa kulia.
Anaomba kule.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni maarifa ambayo amekuwa nayo, lakini kiujumla unapongeza, unaweza kusema uzoefu umesaidia timu yetu. Angalia jinsi ambavyo anavyocheza kikubwa zaidi, Idi Nado ukomavu unaona amesaidia pale.
Mm.
Ona anavyocheza kikubwa zaidi Shomari Kapombe, Faisal Salum, yani anacheza kiutu uzima zaidi, na hata ina goli ambayo amefunga Tanzania ni ubora na ukomavu wa Idi Suleiman Nado. Ni mchezaji ambaye akiangalia aliweza kuangalia kipa amekaa katika engo gani na kuweza kushuti kutokea eneo la mbali. Kwa hiyo kuna muda unasifia ukomavu wa mchezaji mmoja mmoja kwa timu yetu umekuwa bora, na ndio maana imepelekea mpaka sasa hivi kuwa mbele kwa goli 1-0, kitu ambacho unapongeza
Umewataja wachezaji hapo, lakini Faisal Salum Feitoto ameonekana kuwa na nyakati bora, sio aliofunga, lakini kwenye ile overall play yeye ndo anaonekana anafanya vizuri kweli kweli. Utimamu wa mwili wake upo sawa, na nadra sana kumwona Fei amekata weight kiasi kile. Inaonekana kambi imemshape ile ya Misri.
ya kabisa. Tunajua kwamba kwa upande wa Fei ni mchezaji ambaye amekuwa kwanza muda wote kwa fiti.
Mm.
Alicheza michezo yote 30 ya ligi, acha msimu uliopita 23 24, msimu wa adabu ule, mechi zote alipiga 30.
Mbona adabu.
Sasa kwa leo ukiangalia amekuwa na faida moja kwamba amekuwa anahusika kwenye ujenzi wa mashambulizi timu inapokuwa inaendelea kushambulia, na amekuwa na kiunganishi katika watu wote wa juu pale, Nado, Nasro Sadun, Sop. Yeye ndio amekuwa kama ni mtu ambaye anaamua timu icheze katika rhythm gani katika eneo la tatu ya mwisho ya timu pinzani, na ndio maana unaweza kuona kuna flow ya mwisho imekuwa tofauti.
Mm.
Though kuna kipindi Uganda anapiga pasi nyingi, lakini akifika eneo la mwisho wa juu mpira ufanyike kitu gani. Lakini kwa Tanzania unaona tukifika eneo la mwisho kuna kitu cha maana nakiona cha utofauti ambacho ana athari moja ama nyingine. Kuna pasi moja alimpigia ile pre assist Nasro Sadun, akapiga pasi kamkuta Sop akaumia pale pale.
Mm. Mm.
Ile ni jinsi ambavyo ameweza kuidrive team katika eneo la mwisho. Akafungua chumba Sadun, akapigiwa ile pasi mpenyezo na akapiga cross ambayo isivyo bahati akaenda kupata majeraha Sop. Kwa hiyo nafikiri amekuwa na mchango huo na amekuwa kiunganishi kizuri katika eneo la mwisho la timu pinzani.
Mm. Yapo makosa ambayo yanafanywa pia na wachezaji wa Tanzania. Kama Uganda wangekuwa hapo sawa, wangekuwa nao pia wameshatumia makosa hayo, na anaanzia kwa Ahmed Pipino. Ukimwangalia ni kama vile hayupo comfortable mpira anapopewa, mara nyingi amekuwa akipoteza. Ni pressure ama